Heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa wema wako na fadhili zako nyingi ambazo umeziachilia maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupa fursa tena ya kuiona siku ya leo. Jina lako litukuzwe na liinuliwe milele yote. Wewe ni Bwana wa mabwana kwenye maisha yetu na ni Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Nasi tunasimama tena mbele zako asubuhi ya leo, e Bwana, tukiomba Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi, mshauri na mwalimu atufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako asubuhi ya leo, e Bwana, wacha neno lako likafanyike taa na mwanga utakaotuangazia katika njia zetu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, na watu wote tuseme amen. Ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee namshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kuiona tena siku ya leo na aliyenipa nafasi ya kusimama tena katika zamu hii. Jina lake litukuzwe na liinuliwe milele yote. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa usharika wa Kijitonyama ukiongozwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji msaidizi Ana Kuyonga, wainjilisti, baraza la wazee pamoja na kamati mbalimbali zilizoko ndani ya usharika. Mungu awabariki kwa kazi njema na utume wa neno la Mungu ambao mnaendelea nao hapa, na Mungu awakumbuke katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Praise Team kwa ajili ya utumishi wenu mwema uliotukuka. Mungu awabariki sana kwa ajili ya utumishi wenu mwema, na Mungu awakumbuke katika utumishi wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii pia kukukaribisha katika ibada yetu nzuri ya asubuhi ya leo ya Morning Glory. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ndiyo mwalimu ambaye nitakuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kupoteza muda, nataka tuende moja kwa moja kwenye somo letu ambalo Mungu alitupa kwa wiki hii nzima, ambalo linasema kuingia katika wakati wako wa kufanikiwa au wa mafanikio. Kuingia katika wakati wako wa kufanikiwa au wa mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Na jana nilikuambia kwamba lengo la somo ni kukuandaa vema ili uweze kuingia katika wakati wako wa mafanikio uliokusudiwa na Mungu. Hilo ndio lengo ambalo nilikwambia la somo kwa siku ile ya jana. Nikasema na kila mwanadamu amewekewa wakati wake wa kufanikiwa hapa duniani. Kila mwanadamu amewekewa wakati wake wa kufanikiwa hapa duniani. Na tuliona kwenye kitabu kile cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa kwanza na ule mstari wa 11 na ule mstari wa 17. Kwenye ule mstari wa kwanza tuliona, na ni maneno ambayo unayafahamu, lakini ni vyema nikarudia kwa sababu ndo anatupa msingi mzima wa somo letu. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwenye mstari ule wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuvumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mstari wa 17 inasema nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati uko wa kila kusudi na kila kazi. Kuna wakati uko wa kila kusudi na wa kila kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ambaye ni Solomon, Mungu anamsemesha, anamwambia kuna kila jambo na majira yake na wakati wake. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu ameuandaa kukutoa hapo ulipo na kukupeleka nafasi nyingine au eneo lingine la kimaisha. Na huo wakati upo, na Mungu siku zote hakutoi kutoka kwenye hatua moja kukupeleka kwenye hatua nyingine kabla hajafanya maandalizi ya kukuandaa vema, ili unapoingia kwenye hiyo hatua usipate kukosea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtu yeyote, ni kwenye mfano tu wa kawaida, mtu anayetaka kuwa dereva lazima apitie maandalizi ya kujiandaa kuwa dereva. Lazima ahakikishe amepita kwenye mafunzo ya udereva, lakini pia ahitimu hayo mafunzo, aweze kupata leseni ili aweze kuwa dereva mzuri barabarani. Hawezi tu mtu akaingia barabarani, amenunua gari leo leo akaingia barabarani akaliendesha, ataleta shida barabarani. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndivyo ilivyo na kwa Mungu wetu. Yeye anatuandaa kwanza kabla ya kutupeleka katika nafasi nyingine au hatua nyingine ya kimaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya jana nilikusemesha kwenye somo lile la siku ya jana ambayo Mungu alitupa, nilikwambia kwamba pointi ya kwanza au jambo la kwanza ambalo Mungu analitumia, maana yake akitaka kukuingiza katika wakati wako wa kufanikiwa, anakuinulia watu. Anakuinulia watu. Na tuliona kwamba ili Naamani atoke, tuliona kwenye ile Wafalme wa Pili ule mlango wa 5, ili Naamani atoke kwenye changamoto ya ukoma, atoke kwenye tatizo lilokuwa limemsumbua, kwenye kiwango cha maisha alichokuwa nacho, aende kwenye kiwango kingine ambacho Mungu alichokuwa amekikusudia. Mungu ilibidi amtume mjakazi aende akafanyike suluhisho la tatizo lililokuwa linamsumbua Naamani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sitakuwa na nafasi ya kurudia. Kama unataka kupata nafasi ya kurudia, unaweza ukaenda kwenye library yetu, unaweza ukapata ile somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niende mbele kidogo kwa ajili ya siku ya leo. Tutafungua pale pale kwenye kitabu chetu kile cha Wafalme wa Pili, mlango ni ule wa 5, mstari ni ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 15. Kuna kitu tena Mungu anataka kusema nasi asubuhi ya leo kutokea hapo kwenye Wafalme wa Pili ule mlango wa 5, mstari ni ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 15. Sema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, na kwa sababu ya mkono wa bwana wake ulikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walipokuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka katika nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponywa ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli amesema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi wakaenda zake, akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapowasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, akararua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha? Hata mtu huyu ananipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusiini, muoneni ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme na akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akasema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuniombea kwa jina la Bwana Mungu wake, na kunipitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi, ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akarudi yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ukisoma hii habari ya Wafalme wa Pili, jana nilikuonyesha kwamba kwenye ule mstari wa kwanza tunaona wasifu wa huyu kamanda anayeitwa Naamani, na kuna baadhi ya vitu tunaviona pale kwenye mstari wa kwanza, na kuna sifa pia tunaziona zimejaa pale kwenye mstari wa kwanza. Na jambo la kwanza ambalo nilikusemesha kwenye mstari wa kwanza tunaona Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi. Hiyo ilikuwa ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, alikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa sana. Sifa ya tatu, alikuwa ni mtu shujaa. Na sifa ya nne ni mtu wa ushindi tu. Hana historia ya kushindwa katika vita vyote amevipigana kwenye maisha yake. Ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia sana mfalme wa Syria, kwa sababu Sham kwa lugha nyingine ilikuwa inaitwa, kwa lugha ya leo inaitwa Syria. Kwa hiyo alimsaidia sana mfalme wa Syria na aliweza kuimarisha sana serikali ya Syria kwa kipindi hicho. Lakini Biblia inasema lakini alikuwa mwenye ukoma. Jana nikakwambia kwamba pamoja na uwezo ambao ulionao, lakini bado kuna changamoto ambayo inakusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiumie, usiteseke ukajiona kwamba wewe tu ndiye unapitia katika hiyo hali unaipitia. Kila mtu ana hali yake anapitia. Lakini nikakwambia yuko Mungu ambaye ndiyo suluhisho la kila tatizo tunalopitia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo nataka tuangalie kwenye ule mstari wa pili na tuangalie pia pointi ya pili. Pointi ya pili ambayo ninatamani kukusemesha leo ni hii. Jambo la pili au pointi ya pili. Kama unataka kuingia katika wakati wako wa kufanikiwa, kubali kupokea ushauri unaotolewa na mshauri. Kubali kupokea ushauri unaotolewa na mshauri. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia kwenye ule mstari wa pili tunapata hiyo pointi ya pili. Anasema kwenye ule mstari wa tatu, samahani, sio mstari wa pili. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponywa ukoma wake. Kwa hiyo alikuwa anatoa kama ushauri kwamba huyu bosi wangu, huyu tajiri yangu angekuwepo kule Samaria, ninaona kabisa huyu ili tatizo linalomsumbua lingekwisha. Na wakati anazungumza vile kwenye mstari wa tatu kuna kitu tunakipata. Kwenye mstari wa 4 anasema, na mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka katika nchi ya Israeli amesema hivi na hivi. Maana yake alichukua ule ushauri wa yule kijakazi akaupeleka kwa Naaman. Yule binti alitoa ushauri, na katika wale watu waliozunguka kwenye nyumba ya Naaman kuna mmoja alisikia, na Biblia haituambii jina lake. Akamchukua yule mtu akachukua ule ushauri kama alivyousikia kutoka kwa yule binti, akaupeleka kwa bwana wake. Na Naamani akapokea ule ushauri. Sasa Naamani kwa sababu ni mtu wa protocol, alibidi aupeleke kwa mfalme wa nani? Wa Israeli. Akamwambia, bwana, kule kuna ushauri nimeupata kwamba ili tatizo nililo nalo nikienda kule Israeli kuna mtu anaitwa Elisha ataondoa ili tatizo nililo nalo. Sasa mfalme akapokea pia yale mawazo na ule ushauri wa Naamani. Yeye mfalme kwa sababu ni mfalme na ni mtu wa protocol pia, akaandika barua, akadrafti barua yake vizuri, akaituma kwa mfalme wa Israeli. Ile barua ilipoenda kwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Israeli akaanza kupaniki na kusema kwamba mbona huyu ananiandikia barua mimi nimponye? Mimi mwenyewe kwani mimi ni Mungu? Mimi sio Mungu. Lakini wakati akiwa katika mahangaiko, Elisha anamwambia wewe usiogope, wewe mwache aje, na atajua yuko Mungu katika Israeli na yuko nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba unaona kwamba Naamani alikubali kupokea ule ushauri. Alipopokea ule ushauri akaupeleka kwa mfalme, akafata protocol. Alipopeleka kwa mfalme, mfalme akauchukua akaupeleka, akaandaa barua akaipeleka kwa mfalme wa Israeli. Na mfalme wa Israeli baadaye katika hali ya paniki aliyokuwa nayo, Elisha ndo akaja akamfanyia pia counseling. Akamwambia wewe usiogope, ili jambo sio la kwako, ili ni jambo la Mungu. Hapa ni Mungu anatakiwa ajitukuze peke yake, wala yeye isikusumbue. Wewe simama kwenye nafasi yako ya kifalme, mruhusu aje, mpokee kutokana na zile protocol za kiuongozi. Atakapofika hapa atakutana na Mungu wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona kwamba ushauri wa yule binti au kijakazi mdogo ndiye uliyeweza kumtoa Naamani katika hali aliyokuwa nayo na kumpeleka katika hatua nyingine ya kimaisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ushauri, mwambie mwenzako ushauri. Haleluya. Kwenye haya maisha tulionayo, kuna mambo katika maisha hayahitaji maombi wala msaada wa namna yoyote, yanahitaji tu ushauri ili kutatuliwa. Narudia, kuna mambo katika maisha hayahitaji maombi wala hayahitaji msaada mwingine wowote, yanahitaji tu ushauri ili kutatulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja akaniambia, alinieleza kitu lakini mimi nilimpa tu ushauri ili kutatua lile tatizo lake. Yeye ananiambia naomba uniombee. Nikamuuliza nikuombee nini? Akaniambia kwanza nasikia moyo wangu huwa unaenda mbio sana. Alafu pili nasikia kama miguu yani inakuwa mizito. Sasa mi baada ya kunieleza hivyo nikamuuliza tu swali, nikamuuliza huwa unatumia sana vyakula vya mafuta? Akaniambia hey, hiyo mbona kawaida sana. Nikamwambia shida ulionayo ni kwamba aina ya vyakula unavyotumia ndio vinasababisha hiyo hali ulionayo. Kwa hiyo hapo haihitaji maombi. Wewe nenda kabadilishe balance diet yako. Ukibadilisha balance diet yako, hilo tatizo unaloliona litaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli akaondoka, akaniambia lakini uniombee hata kidogo. Nikamwambia wewe nenda, ukishabadilisha balance diet yako ukiona hiyo hali inaendelea, njoo sasa tutakufanyia nini? Maombi. Kwa hiyo akaenda na lile tatizo alilokuwa analisikia likaondoka. Kwa hiyo kwenye maisha tunayoishi kuna mambo yanahitaji tu ushauri. Unaweza kaa hapo ulipo unahitaji tu ushauri wa kichungaji kutoka kwenye hilo eneo uliopo kwenda kwenye eneo lingine la kimaisha. Lakini kwa sababu tu wewe unajifanya unajua kila kitu, yani kila kitu unajua, kila kitu ukiambiwa hichi najua, hichi najua, hichi najua, ndio maana umekwama kimaisha. Mwangalie mwenzako mwambie, hivi huwa unapenda kushauriwa? Haleluya. Kuna watu wapendagi kushauriwa. Yaani hata ukitaka kumshauri anakuambia maliza kuongea, wala sihitaji ushauri wako. Maliza kuongea, ukimaliza ondoka. Na kuna watu hawajapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaisha. Kuna watu hawajaingia kiwango kingine cha maisha kwa sababu ya kukataa ushauri. Sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anakushauri ukafikiri kwamba anakushauri kwa sababu anataka kukushauri. Kuna wengine wanatumwa na Mungu kabisa waje kwenye maisha yako ili waweze kukushauri kutoka hapo ulipo na kukupeleka kwenye hatua nyingine ya kimaisha. Sitakuja kusahau, kuna siku moja dada mmoja alikuja kwangu akawa anahitaji maombi. Nikamwombea, na baada ya kumwombea kuna kitu aliniambia, akaniambia lakini mimi ninavyoiona hii huduma yako ungefanya 1 2 3 4 5 na ninaamini ungekuwa mbali sana. Nikamwambia nashukuru kwa huo ushauri. Nikapokea ule ushauri, nikaendelea kuuombea, na nilipoutendea kazi kuna hatua niliyopiga. Hapa nilipo leo kuna mkono wa Mungu umenisaidia. Lakini kuna mtu alitumwa na Mungu kunishauri pamoja na changamoto aliyokuwa nayo, lakini alitumiwa na Mungu kunishauri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la kihuduma. Kama yule mjakazi aliweza kutumiwa na Mungu kuleta ushauri ambao utaleta suluhisho la tatizo kwenye maisha ya Naamani, uwe na uhakika ni kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yoyote kukupa ushauri wa kukutoa hapo ulipo na kukupeleka kwenye hatua nyingine. Piga Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio kila ushauri unaokuja unapaswa kuupokea, lakini kuna ushauri ambao kabisa unaletwa. Unajua kuna watu wanakuja kukushauri, yamkini kwa aina ya maisha ulionao kuna vitu ukivibadilisha tu maisha yako yanabadilika. Lakini kwa sababu hutaki kusikiliza ushauri, unajikuta umekwama hapo. Miaka na miaka tunakuombea, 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 unakuja unagaragara kwenye madhabahu, lakini kwa sababu haujataka kushaurika ukakwama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo nataka nikupe mfano mmoja ulioko ndani ya Biblia. Mtu mmoja aliyekubali kupokea ushauri, na ule ushauri aliopokea ulibadilisha kabisa maisha yake, ukabadilisha kabisa na kusudi ambalo Mungu alimpa kulifanya likabadilika kabisa. Fungua na mimi kitabu kile cha Kutoka ule mlango wa 18. Kutoka ule mlango wa 18. Ukipata nafasi utaisoma yote, lakini mimi kuna vipengele vichache tu nitavipitia. Mimi nitasoma ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 24. Lakini ukisoma hii habari ni habari ya Musa na baba mkwe wake anayeitwa Yethro.
Wakati Musa ametoka katika nchi ya Misri, wakati anarudi, alikuja akakutana na baba mkwe wake njiani. Akaanza kumhadithia juu ya mambo Mungu aliyoyafanya kwenye maisha yake tangu alipoanza safari ya kutoka kwa baba mkwe kwenda Misri na kutoka Misri kurudi katika ile njia ya kwenda katika nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Sasa alipofika njiani alikutana na baba mkwe, na baba mkwe alikuja kumpokea. Na alipokuja kumpokea akamwambia mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Na baada ya kumweleza baba mkwe, baba mkwe akachukua hatua ya kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo aliyoyafanya kwenye maisha ya Musa. Ukisoma historia ya maisha ya baba mkwe, alikuwa ni Mmidiani. Wamidiani sio watu wana wa Israeli, ni watu ambao walikuwa hawana hata maisha ya Kikristo, hawana maisha ya Mungu ndani yao. Walikuwa ni watu wanaoabudu miungu mingine. Lakini alipokuja kwenye maisha ya Musa kama baba mkwe, alichokifanya baada ya kutoa sadaka, alimuona Musa namna anavyofanya huduma. Watu wamepanga foleni anzia asubuhi mpaka jioni. Wanakuja wanahitaji ushauri, wengine wanahitaji kuamuliwa changamoto zao na makesi. Wamepanga foleni hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alipomtazama akaona kama kuna kitu hakiko sawa hapa. Akampa Musa ushauri. Sasa kwenye mstari ule wa 18 ndo tunaona hilo jambo. Tuanzie mstari wa 17. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hao watu walio pamoja nawe pia. Maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nakupa shauri. Sikiliza sasa neno langu, nakupa shauri, na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini na wakuu wa makumi. Nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa wakuletee wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua mzigo huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo. Basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa ameambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unaona huduma ya Musa kuna mahali ilifika ikaanza kusheki kwa sababu ya aina alivyokuwa anafanya. Manake alivyokuwa anafanya alikuwa anafanya sahihi, lakini namna alivyokuwa anafanya alikuwa hafanyi sahihi. Sijui kama nimeeleweka. Alikuwa namna alivyokuwa anafanya alikuwa anafanya sahihi, manake alikuwa anamtumikia Mungu kabisa, lakini namna alivyokuwa anamtumikia Mungu ilikuwa sio sahihi, kwa sababu yeye Musa alijibebesha mzigo wote yeye peke yake, na ule mzigo ulikuwa ni mkubwa kwenye maisha yake. Lakini baba mkwe alipokuja akampa ushauri, akamwambia pokea sasa shauri langu. Kwenye ule mstari wa 19 tunaona hiyo sentence. Anamwambia, anasema sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri. Na akampa ule ushauri. Na ushauri aliyompa akamwambia sasa sikiliza, chagua watu wenye uwezo. Akampa vigezo ambavyo atavitumia kuchagua hao watu ili waweze kusimama pamoja naye katika ule utumishi ambao Mungu amemwitia. Na ukiona sasa kuna vigezo ambavyo Musa anaambiwa kwenye ule mstari wa 21, anasema zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo. Kwa hiyo unaona namba moja anaambiwa tafuta watu wenye uwezo. Usitafute mtu ni mtu, tafuta mtu mwenye uwezo, namba moja. Namba mbili, wenye kumcha Mungu. Lazima kigezo namba mbili, lazima huyo mtu awe anamcha Mungu. Namba tatu, watu wa kweli. Manake ni watu wa kweli, sio watu waongo waongo. Usitafute watu waongo, kwenye hii nafasi haitawafaa. Namba nne, watu wenye kuchukia mapato ya udhalimu, yani watu wasiopenda rushwa au wasiopenda mapato ya udhalimu, manake wasiopenda fedha zisizo halali. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia uwaweke juu ya wakuu wa maelfu wakuu wa mamia na wakuu 50 na wakuu wa makumi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona huu ushauri ambao anampa ni ushauri ambao leo hii kwa wale watu waliosoma mambo ya leadership na management, kuna kitu kinaitwa delegation, mgawanyo wa kimajukumu. Hii waliitoa hapa kwenye Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hiyo nayekwambia waliitoa hapa. Mgawanyo wa nini? Wa kimajukumu. Lakini huo mgawanyo wa kimajukumu ulikuja baada ya ushauri wa baba mkwe wa Musa kutoa ule ushauri na Musa akaupokea. Lakini sio hivyo tu, unaona kwenye ule ushauri aliyompa kuna kitu alimwambia kwenye ule mstari wa 20. Akamwambia nao utawafundisha zile amri. Maana yake alimwambia utawapeleka kwenye training, yani wasiingie kazini kabla hawajafanywa nini? Training. Ndio maana wazo la training halikuanza kwa wale wanao training. Wazo la training limetoka hapa kwenye Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ushauri ambao Yethro aliutoa. Kwa hiyo waandae hao watu. Ukishawaandaa wafanyie training, maana yake wahakikishe umewatrain wamekuwa watu wazuri. Wakishakuwa watu wazuri sasa wape nafasi ya kufanyaje? Ya kuamua. Wakae kwenye nafasi zao, waanze kutumika kuamua, na wabebe mzigo huo pamoja na wewe. Na watakapobeba huo mzigo pamoja na wewe, wewe utapumua na utakuwa na nini? Na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Musa aliingia katika hatua nyingine ya kimaisha na ya kimafanikio ya kihuduma kwa sababu ya kupokea ushauri aliopewa na baba mkwe. Mungu anaweza kutumia watu wa kukupa ushauri wa kutoka hapo ulipo na kwenda kwenye hatua nyingine ya kimaisha. Pokea huo ushauri. Utakapopokea huo ushauri, kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Usipopokea, kuna namna utaendelea kuishi maisha yale yale, utaendelea kuwa vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utajuaje sasa huu ushauri ninaopewa ni sahihi au sio sahihi, au ninatakiwa kuubeba niuchukue au niuache? Ushauri wowote unapokuja, kama unataka kujua ni sahihi, hakikisha kwanza unaupima moyoni mwako. Kama unakupa amani ya Kristo, fanya. Kama haukupi amani ya Kristo, endelea kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usipuuzie kila ushauri, pokea, lakini hakikisha unaupima kwanza kabla ya kuingiza kwenye utendaji. Ukiupokea na kuingiza kwenye utendaji, kuna hatua utatoka ya kimaisha. Nami nakuombea Mungu asubuhi ya leo, Mungu akakuinulia watu wa kukupa ushauri, wa kukutoa hapo ulipo na kukupeleka kwenye nafasi nyingine ya kimaisha. Kuna watu mahali walipo wanahitaji tu ushauri kutoka hapo waingie kwenye hatua nyingine. Kuna watu wanahitaji tu ushauri kidogo ili hiyo changamoto iliyoko kwenye ndoa yake itatulike, changamoto alionayo ya kiuchumi iishe, changamoto alionayo ya kiafya iishe. Anahitaji tu ushauri. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, uko tayari kukushauriwa? Leo kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta, ni wachungaji wetu. Kama unahitaji ushauri, waone. Mchungaji anaweza kukwambia neno moja likabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nataka kwa dakika moja tumuombe Mungu atupe watu sahihi watakaotushauri kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini Mungu akufungulie macho. Wale watu wanaokuja utambue huyu ni mshauri sahihi, huyu ushauri wake ni wa kunitaabisha, na ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nenda mbele za Mungu kwa dakika moja. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua na tunakutukuza milele yote. Wewe ni Mungu wa miungu, asante kwa neno lako ambalo umeliachilia. Nami nasimama mbele zako asubuhi ya leo nikiwaombea watoto wako walioko mahali hapa na wale wanaotufuatilia mahali online. E Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kutusemesha kwa namna ya kipekee kabisa. Nasi tunaomba e Bwana, fungua macho yetu ya ndani, utukutanishe pia na watu sahihi watakaoweza kutushauri kutoka katika changamoto tulionayo na kwenda katika hatua nyingine ya kimaisha, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja e Bwana aliyeko mahali hapa, mkutanishe na mtu sahihi atakayeweza kumshauri kutoka kwenye hiyo changamoto ya kiuchumi, kutoka kwenye changamoto ya kimahusiano, kutoka kwenye changamoto ya ndoa, kutoka kwenye changamoto anayepitia ndani ya familia yao, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe utatumika kama mshauri na utawaongoza wale washauri sahihi watakaokuja kwenye maisha ya watoto wako, na kupitia ushauri huo maisha yao yatabadilika, kama ulivyoweza kubadilisha huduma ya Musa, maisha ya Musa kupitia ushauri wa Yethro. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba asubuhi ya leo wakutanishe na Yethro wa Kwao, atakayewashauri kutoka hapo walipo na kuwapeleka kwenye hatua nyingine ya kimaisha, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utasimama kuwasaidia watoto wako, hutawaacha, utawashika mkono wako wenye nguvu na kuwalinda na kuwasaidia katika jina la Yesu. Mungu wetu, ninaomba e Bwana, wainulie watoto wako washauri hata wanapo hizo changamoto mbalimbali wanazokutana nazo ofisini. E Mungu, wainulie watu watakao washauri ili waweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Pokea huyo mshauri ambaye Mungu atamtuma kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana.